Panga mrefu ya kulinda nchi. Sasa tena anatoka hapa anarudi anasema, oh, sasa hii mambo ya Jubilee, labda hii election ilikuwa namna gani? Baba angalia hapa. I said, when you retire, Your Excellency, you must be a peacemaker. Huwezi kujishusha chini tena you become an activist. So mtoto wa Kenyatta anataka awe peacemaker. Na yeye alifungia watu, huwezi kuingia State House, watu hawezi, watu yake ukuwapigia simu hawezi kuchukua. Sasa ukishashindwa, brothers and sisters, you accept it. I was with them. Huh? I know most of us, mimi, Peter Kenneth, watu ambao tulikuwa huko, Maina Kamanda. Maina Kamanda alituonya mapema. Vile mzee, siku moja umuite kukuja naye chai. Alionya sisi akatuambia hii mtoto wa Kenyatta anapeleka nyinyi nowhere. Na mimi kawaida naogopa kushindwa. Nikasema hii kama tunaenda nowhere, sisi tutafanya nini? Nikajikonsoli mwenyewe nikasema hapana, lakini Mudavadi yuko huko. Kama kitaumana kwa ajili kwa Mudavadi sitaka appointment. Nitafika kwake usiku niseme maneno bwana. Vile unaona hivi maneno imekuja mbaya.